Aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady.
Yep.
Yeah, Zari the Boss Lady bwana, katika weekend lazima atoke kidogo kwenda kubadilisha mazingira, kusafisha macho na nini, pesa ipo.
Yep. Pesa ipo. Pesa ipo na tunaishi mara moja. Kwa hiyo manake kama unajua kama mimi naishi mara moja, kwa hiyo alafu unajua kabisa kwamba ndani na budget ya kwenda kutembea sehemu nikafurahia maisha nikafanya nini. Unaenda kwa sababu unajua kabisa kwamba kesho na kesho kutwa sipo. Hizi pesa watakula watu wengine, watagawana, zitaisha. Kwa hiyo ni bora napopata chance ya kwenda kutembea, kubadilisha mazingira, kubadilisha fahari ya macho, unaenda kuburudika. Kawaida ni weekend Zari kama sipokuwa kwenye event, basi atakuwa yeye mwenyewe ameenda kujipa raha mwenyewe, aidha kwenye yacht au mbuga za wanyama au wapi, yani popote as long as akajua kwamba mimi nikienda sehemu fulani nitapata furaha, kitu leo inapenda. Zari huwa anafanya hivyo. Pesa nayo.
Kweli kabisa. Bwana Zari kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuposti hapa video tofauti tofauti ambazo zikimuonesha akiwa yeye pamoja na rafiki zake wakiwa katika sehemu fulani hivi wanaenjoy, wanyama wanacheki na nini. Wewe ushagawahi kwenda hata kwenye mbuga za wanyama hata za hapa Tanzania ndugu yangu kucheki mazingira?
Ya hapana, sina hela ndugu yangu. Japokuwa wasema utalii wa ndani gharama yake ni ndogo kulinganisha na mtu ambaye atokea nje, lakini bado sijafikia kipato cha kuenda mbuga wa wanyama, kwa sababu ukienda kule sio kwenda tu kuangalia, lazima ufikie ufunge safari ukafikia hotelini ule nini. Kwa hiyo sijafikia uwezo ndugu yangu, unajua tunaishi chini ya dola, chini ya dola. Chini ya dola manake ni nusu hata ya dola au robo ya dola.
Wewe unaonekana uko mkweli, hutaki kudanganya watu.
Tunaishi chini ya 700, mtu anaishi chini ya 700 kwa robo dola, ikifika nusu dola 1400, 1000 hivyo yani. Kwa hiyo ndo maisha yanavyoenda. Tunaishi kibingwa, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tupo hai, tunaamini hivi ni vitu ambavyo tunaamkaga, unaamka leo hauna, kesho umeshapata. Kwa hiyo tutaenda nje ya nchi, ndani ya nchi, tutatembea, tutamaliza. Ni vitu vidogo vidogo sana hivyo.
Jamani, hebu tuangalie hapo video ambayo Zari the Boss Lady bwana akaweza kuzipost.
Oh, this is so nice. So pretty. Oh, this is so nice.
Oh, fuck, they're also this side. I didn't know.
Where? Oh my God.
Yeah.
They are so majestic, guys. Look at them. They're running off. Did we just scare them off?
Shoot this one, I put in the boot. I'm telling you. You take the skin, we put the carpet, we braai the meat. You know.
So me, you know the vibes.
And the sun is in the
I see them. They're so cute though. Yo, guys.
All the time.
We didn't book a game thing car, so we decided to do our own thing in the Range Rover. You see, I'm coming out on the sunroof because I need to see animals.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, I say, cheki Zari anavyotembea huko, anajicheki msambwanda. Yaani anatembea huku jicho kalitupa
Kawaida. Anajiangalia kwa nyuma.
kwenye yani anatembea lakini jicho
Anatutikisia. Yuko vizuri.
alafu hiyo nguo ameibana kwa mbele.
Ni fashion inaitwa ni ifinyie kwa ndani. Hiyo ni fashion ya wanawake.
Kama ulikuwa kama Aristotle alivyokuwa anamwambia jana Zuchu. Zuchu anamfinyia kwa ndani.
Ifinyie boss kwa ndani. Yaani inaitwa ipekeche kwa mbele, ifinyie kwa nyuma, alafu ipo kwa mbele huku hivi ibane kwenye hips. Kwa hiyo hivi inaitwa nguo hivyo. Hatari sana. Ya, ana enjoy. Ana enjoy kwa South Africa nini? South Africa pia ni nchi ambayo pia imejaliwa sana kuwa na wanyama wengi. Katika nchi ambazo zipo pia kwenye listi Afrika ambazo zina wanyama vivutio, South Africa pia imo. Kwa hiyo sasa Tanzania tena itakosaje wakati ina kila aina ya mnyama hapa duniani ndugu yangu?
Tanzania.
Tanzania sisi yani ukisema chochote ambacho kita Brazil wana nini, Tanzania pia kipo. Wapi wapi Tanzania pia kipo. Sisi tuko full package, yani sisi package yetu iko full. Tuko vizuri sana. Kwa hiyo South Africa wako vizuri sana kwenye masuala ya utalii, vitu kama vile nini, wanyama nini, lakini Tanzania ndo full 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 kabisa, kila kitu, kila sehemu. Yani Kifupi kwamba unaweza kwenda kila mkoa kuna kitu ambacho ni kivutio ya Tanzania. Unaweza kwenda hata ukwenda uende Simiyu utakutana hiki, twende Katavi utakutana na hiki, ukienda twende wapi Sumbawanga utakutana. Kwa kila sehemu tuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu alitujalia nchi ina kila aina ya fahari.
Cheki Zari anavyocheza nyimbo. Anavyocheza nyimbo za Kiganda.
Hips hatari mdada.
Acha.
Hii nguo kumbe ni kama vile tu yani nguo fulani hivi yani sio nguo sijui mtoto atakuja niue jamani. Sasa hapo ndo unaanza analinganishwa Zuchu na Zari.
Kweli, Zuchu anaweza hadi akalie.
Yani hapo ndo nasema kwamba yani da. Ndo yani unasikia kwamba Mondi hata akimzingua Mondi utetezi wake ni mwacha Zari. Ni mwacha Tanasha. Na nimekuja kwako afu leo hii. Yani Zuchu anakuwa anazidisha upendo akiwa anaangalia kina Zari.
Kwamba huyu
Akimwangalia Tanasha anazidisha upendo mara mbili. Akimwangalia Hamisa. Sasa, boss huyu jamaa shapita nao wote hawa. Kwa mimi na nini hasa mpaka amua kunipenda mimi peke yangu? Inabidi nijitahidi kuonyesha upendo wa dhati kwake.
nitulie.
Yaani nimpende mara mbili kwa sababu akiangalia tu chuma kama Zari hapa imesimama hivi na marange na manini, yani pale kwake uchafu kama wote magari, mabentley, alafu mama moja makini tuko tarehe 18 imeshafika tunaingia Netflix. Ni star ana pesa zake, lakini Diamond akamwambia wewe ni mimi nimwacha kina Zari. Nimemwacha Tanasha, Hamisa, kina Wema. Hizi hapa DM hapa ni mzungu alikuwa ananisumbua. Lakini nimekufuata wewe afu unaniambia kwamba mimi ni msaliti. Kweli? Mimi nakusaliti Zuchu kweli wewe? Mimi nimeshaacha wangapi? Kwa Zuchu asema la kweli. Yaani ana kweli.
Unaongea kama Kanumba alivyokuwa anamwambia Tanzania. Walikuwepo wangapi?
Kwa wangapi? Leo tupo nao.
Mastaa kuliko hata wewe.
Kwa maana yake Diamond hapo asivi yani Diamond akinanili Zuchu si nini nini?
Wako wapi?
Mimi nimekuheshimisha, angalia hapa Zari video kaposti asi. Unaweza kulingana Zari wewe? Sio kwamba nakutukana, nataka nikwambie tu mimi nakupenda kwa dhati. Tuachane. Kuna picha juzi aliposti Hamisa, sijui taipata. Hamisa huyu hapa ameposti picha, ona alivyo. Lakini nimemwacha. Acha kuna nguo ameposti Tanasha amevaa kama vile kanguka, anataka kuvua kama suruali hivi Tanasha.
Mheshimiwa.
Ngoja niangalie picha hii. Hii hapa picha hii Tanasha. Jilinganishe. Sio kama nakutukana wao tu kwamba ila wewe ni mzuri na nimekupenda. Nimewacha wote kwa sababu na kitu ndani yako. Zuchu acha hizo kufikiria, hizo fikra watakupoteza marafiki. Acha.
Angalia mheshimiwa.
Angalia hapa wangapi? Wangapi walikuwepo?
Watu wako serikalini.
Watu wakubwa wananiambia. Huyu hapa waziri huyu wa nchi fulani akaniambia nimuoe, lakini nimekataa. Na ana pesa. Afu leo hii Zuchu, yani Zuchu atateseka.
Eh?
Yaani Zuchu atateseka sana. Yaani atakuwa
Kwa sababu yeye anaonekana kama quality yake iko chini.
wa kawaida. Kwa atakuwa si nini nini? Zari nimemwacha kwa ajili yako. Kuna kumba mara mwisho kwenda South Africa, Zari kanililia. Ananiambia nisiende turudiane, nimekataa kwa sababu yako. Afu ananiambia mimi ni Zuchu, jilinde, tengua kauli. Omba rafiki atakupoteza.
Jamaa anasema ngoja nikalale.
Ngoja mimi nikalale. Sasa basi ni basi sina kutania tu jamani. Lazima uelewe, mimi na uchungu. Nimeacha watoto wangu sasa hivi mimi kama siwahesabu kwa sababu yako. Siendi South Africa kwa sababu yako. Afu unaniambia nini? Kaa kimya. Hatari mno. Atakuwa na yani mfano tu yani kidogo tu akizingua zingua. Angalia hii video ya Tabasha hii video kaposti. Jilinganishe. Sio kama nakutukana Zuchu, usijisikie labda kwa mimi labda mimi ni hata ukweli lazima usemwe. Analinganishwa hapa video anaonyesha, angalia.
Nataka anasema watoke hivi, nataka uelewe.
Nataka uelewe. Sio kama nakutukana kudhalilisha. Sasa nenda kwa kina nani? Naweza. Nenda kwa kina hao kina naweza, sio kama nashindwa, sema tunakuheshimu na kupenda. Asema la kweli boss kashanielewa.